Kawaida, my people, is presenter Bradley hapa ndani ya Breeze Flavors and he's an amazing artist, anafanya kazi safi na tutaenda kujua more about him today. Bro, vipi?
Fresh sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Oh, amazing. Kwa majina sijui tunaweza kujua kama nani?
Mimi naitwa Example.
Example.
Example, Mr. Example.
Mr. Example.
Yeah.
Hey, hiyo jina inakaa funny. Wewe ni mfano.
Mimi ni mfano.
Eh, naona kama mfano mwema by the way.
Kabisa, nashukuru.
Amazing. So wewe ni msanii, si ndio?
Mimi ni msanii.
Unapiga kazi?
Mimi napiga ngoma ya bongo, Kiswahili, alafu napiga pia Uganda song.
Unapiga Uganda, ngoma za Uganda.
Eh, Uganda.
Ile Ugandan vibe ulipataje na wewe ni Mkenya maybe?
Uganda nimekaa huko.
Aha.
Nimekaa huko kidogo, nimekuwa huko na msanii anaitwa John Black.
Aha, John Black.
Yeah.
Ushameet na John Black?
Yeah.
Huyu John Black mmoja huyu?
John Black.
Eh, brother ushasonga basi.
Yeah.
Oh, amazing. Hiyo ni fiti.
Fresh.
Mshafanya kazi naye maybe?
Tujafanya kazi na yeye lakini amekuwa ni ananisaidia upande na muziki ya Uganda. Unajua sio rahisi. Mimi ni Mkenya.
Oh, wewe ni Mkenya.
Eh,
So by the way kuingia na vibe ya huko inakuwa kidogo ngumu.
yeah.
Anaelewa. Kwa industry for how long maybe?
Labda miaka, tuseme miaka 5.
Miaka 5?
Eh, miaka 5 kuanzia 2019.
Wow, then unafaa kuwa umesonga sana eh.
Eh, ni hivyo.
Saizi una ngoma ngapi?
Saizi niko na ngoma inaweza fika ngoma ni mingi, naweza kuwa na ngoma 10 yangu, alafu niko collab ni mingi.
Aha. Collabo ni mingi.
Collab ni mingi.
Oh, so unapenda kufanya collabo?
Eh, napenda bora msanii akuwe tunaweza endana na yeye, tunaweza fanya collab.
Okay. Oh, amazing. So umesema unapiga ngoma za bongo and what normally influences you kwa hizo ngoma zako? Unaona juu wasanii wengine anapiga ngoma maybe juu ya heartbreak ama ni kitu fulani alipata nacho kwa maisha, yani situation fulani inafanya anajikuta anapiga hiyo ngoma. So what influences you wewe kama wewe, Example Mister?
Unajua msanii, usanii unaimba kulingana na msanii ni kioo ya jamii.
Yes. Yeah, ni msanii kioo cha jamii.
Na usiimbe kujifurahisha wewe, usiimbe juu yako, imba kwa niaba ya mafan.
Yes.
Unajua kuna watu wako na kitu ndani yao lakini wanatamani wafike studio wa record, lakini ukimaliza unaweza record na itakuwa umemaliza, umewafanyia kazi yao, unaona?
Yes.
Yeah.
Yes. So unafanya kazi kufurahisha jamii, unajua pia kuna kuelimisha pale, lazima uelimishe jamii na mambo mengine katika jamii ambayo maybe tuseme mabaya unafaa kuiaddress.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Si ndio? That's amazing. Hiyo ni kazi mzuri.
Yeah.
Then do you have any project ambayo maybe umepiga recent maybe ambayo ipo kwenye trend tunaweza izungumzia ama una plan kufanya any project majuzi?
Ngoma zangu mingi ziko YouTube. Kuna ngoma inaitwa Fall in Love, kuna International Love, alafu kuna Natural Beauty.
Ehe, follow. Yes.
Niko na ngoma mingi. Sasa ukiingia YouTube unanipata tu Mr Example, TikTok Mr Example, utapata ngoma zangu huko.
Yes. Wow, amazing. Kama kawaida my people, I know them, they don't disappoint. Watafanya hivyo na support kama kawaida watapeana. Then kwa hizi ngoma zako naweza uliza unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba maybe unabaki kwenye trend pale, ngoma zako zinapata hizo views mingi mingi, zinabaki kufurahisha mafans wako. Ni mbinu zipi ambazo unatumia labda kuhakikisha kwamba unabaki kwenye trend pale?
Unajua kwanza sana ngoma ni mistari.
Yes.
Beat, unajua hata mimi saizi nikipea msanii fulani beat, yeye ataimba tofauti na mimi niimbe tofauti kwa hiyo beat.
Kabisa kabisa.
Sasa mistari inatoka ndani yako wewe mwenyewe, unaona?
Ehe. Yes.
Yeah, na kuna mistari, kuna unaweza imba unasema acha niimbe tu, na kuna kenye unaimba kutoka ndani mwako, una feel ngoma hata ukiperform una feel hiyo ngoma. Yeah.
Kabisa kabisa. Kabisa. Alafu kuna wasanii wengi ambao wamejaribu sana wanaingia kwa industry, unaona anapiga ngoma moja mbili hapa na pale, alafu unapata within a year maybe ashaquit, ashasema usanii oh hailipi, usanii sijui nini, kazi ngumu. Wewe kulingana wewe ni kipi ambacho kinakufanya ubaki kwenye industry ama nini ambacho kinakufurahisha ama nini ambacho kinafanya ufeel like usanii ni kitu ambacho naweza kifanya, mbona umekaa pale kwa muda wa miaka 3 sasa hivi? Ni kitu kipi ambacho huweza kinakuwa nguzo yako yani katika usanii?
Wacha nikurudishe nyuma. Unajua kuna wasanii type mbili.
Yeah.
Kuna msanii anaimba juu mwenzake amefanya, unaona?
Yeah, juu ya peer pressure.
Lakini kuna msanii ambayo anaweza sema leo siwezi imba, lakini anafika kuna kitu inamforce iko ndani mwake, yani unaona, ni kama spirit.
Yes. Yes.
Unasema ai, nisipoimba haki hii mwaka, au unakuwa na ile pressure ya ile.
Unakuwa na ile pressure hiyo.
Sasa Hiyo usanii ni damu.
Ni damu.
Ni damu. Unaona, wachana, huwezi jua inalipa hailipi. Bora umefanya ngoma na umejua ngoma inaenda poa, hivyo polepole tu, man.
Huwezi jua. Yeah, ni kama ni talent, so lazima ikiwasha lazima uiexpose, uiachilie itoke.
Ni hivyo tu.
Wow kabisa, amazing. That's amazing. Nimefurahia sana kukutana na wewe.
Nashukuru.
Hope kuna wasanii pia ambao wanapiga kwanza mwanzo nikirudi nyuma kidogo kabla nisijasahau, ulisema umepiga kolabo mingi sana.
Yeah.
Ni msanii yupi ambaye hapa nchini Kenya ambaye maybe unatazamania kufanya kolabo naye hivi majuzi, wasanii wetu wa Bongo?
Wacha ni wabongo Tanzania ama hapa Kenya?
Wa Kenya, wa Kenya basi, tuseme wa Kenya, wasanii ambao wanaimba ngoma za kibongo yani.
Lakini mimi kivyangu ndakuwa tofauti kidogo cause mi napenda msanii vibe, sipendi venye ako na mafollowers wengi. Mi msanii naweza penda kuimba na yeye sana ni nani, Big Classic.
Big Classic.
Big Classic. Alafu huku nyumbani pia naweza penda kuimba na jamaa anaitwa Braxton Levy.
Braxton Levy nimemwona kijana piga kazi safi yule.
Safi. Yeah, sasa mimi napenda hawa wasanii wawili hao peke yao.
Yes.
Napenda naweza fanya nao kazi.
Big Classic na Braxton.
Braxton Levy.
Oh, that's amazing.
Yeah.
Thank you for your time, bro.
Nashukuru.
Hope we will keep sharing, tutashare more and more as we will be meeting.
Yeah.
Yeah, and then waambie mafans wakupate pale YouTube na Facebook namna gani ama Instagram.
Wanipate Mr Example, YouTube, TikTok Mr Example.
Yes. Yes.
Kila mahali tu ni Mr Example, Facebook Mr Example na ni mmoja tu.
It's just simple, Mr. Example everywhere unampata.
Yeah. Yeah.
Comment, like, share, subscribe kama kawaida na pia share to support our own artists ama inakuwaje?
Yeah. Kabisa.